Tekeleza maamrisho kwa ajili ya Allah, usitekeleze kwamba watu wakuone kwamba unafanya. Najiepushe na aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kwamba Mwenyezi Mungu ameyakataza. Yawezekana kwamba mtu akatekeleza maamrisho lakini si kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na inawezekana mtu akajiepusha na yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sio kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hali hiyo ndio utawakuta wengi wenye kufanya maasi wanajificha, maana yake hawakataziki kwa sababu ya Allah. Anapojikuta yuko pembeni na Waislamu wenzie anafanya anachokitaka, lakini akiwa nje ya Waislamu wenzie, akiwa na Waislamu wenzie hafanyi hayo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyakataza. Wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardh. Allah anasema ikiwa mtakataa kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa mtakataa kukatazika na yaliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi fahamu fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardh, basi ni vya Mwenyezi Mungu vyote vilivyokuwa katika mbingu na ardhi. Ikiwa mwanadamu atakataa, wako viumbe watatekeleza amri hii na watapata faida na sisi tutapata hasara. Kwa hivyo tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kutekeleza nyasia hizi tunazohusiwa kila siku katika misikiti mbalimbali. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliugawa mwezi mtukufu wa Ramadhan katika sehemu tatu muhimu. Sehemu ya kwanza alisema awwaluhu rahma, kumi la kwanza ni kumi la rahma ambalo tumeshalimaliza, lakini akasema wa awsathu maghfira, na kumi la kati na kati ni kumi la maghfira, ni kumi ambalo watu wanatakiwa kithirishe kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kufanya toba. Kwa hivyo haya masiku manne ya